Inakuja hiyo.
Zaidi ya wananchi 2000 katika halmashauri ya manispaa ya Iringa ambao walilipia kuunganishiwa huduma ya umeme kwa gharama ya shilingi 27,000 kabla ya kutangazwa gharama mpya wamepongeza serikali kupitia shirika la umeme TANESCO mkoa wa Iringa kwa kufanikisha kuwaunganishia huduma ya umeme, hali ambayo wanasema itasaidia kuboresha maisha yao. Wananchi hao wanasema uamuzi wa TANESCO wa kuwaunganishia na huduma ya umeme kwa gharama ya shilingi 27,000 ambayo walilipia hapo awali kabla ya bei mpya kutangazwa ni mzuri na umezingatia umuhimu wao katika jamii.
Kwa hiyo nafurahi kupata umeme, nimefurahi sana. Itanisaidia kwa matumizi ya nyumbani, kwa mfano mwanga kumulikia na vifaa mbalimbali nitakavyovinunua vya umeme, naona vitanisaidia sana.
Kwanza tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa shirika la TANESCO Tanzania, hasa mkoa wa Iringa, kwa sababu tumelipia umeme mwaka jana mwezi wa 12 na walituahidi kwamba ifikapo tarehe 30 mwezi wa 3 inaweza ikawa tayari. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa namna moja au nyingine hata huu mwezi wa pili bado haujaisha, tayari umeme tumeshapata. Ina maana ni zaidi ya karibu mwezi na wiki moja, yani wamewahi.
Kwa upande wake, afisa mahusiano na huduma kwa wateja TANESCO mkoa wa Iringa Francis Mberwa anasema zoezi hilo la kuwaunganishia umeme wateja litafanyika mpaka tarehe 31 mwezi huu Februari mwaka 2022.
Zoezi ambalo tunalifanya sasa hivi ni kuwajengea wale wateja ambao walilipia 27,000 na wateja wapya kwa kipindi kile ambacho tulianzia toka gharama zile za bei ya 27,000 zilivyoanzia. Kwa hiyo leo hapa tuko eneo la Kitwiru, kata ya Kitwiru, tumeanza kuwajengea wateja. Tumekuja na timu kubwa kutoka wilayani pamoja na mkoani, tumekuja hapa kwa ajili ya kujengea service line, lakini lengo ni kutimiza ile agizo ambalo tuliagizwa kwamba mpaka ifikapo kabla tarehe 31 mwezi wa 3 wateja wote ambao walikuwa wamelipia gharama za 27,000 na wale wengine ambao wamelipia zaidi ya 27,000 tuwe tumeshaunganisha.
Mtazamaji, zoezi la kuunganisha huduma ya umeme kwa wateja waliolipia kwa gharama ya shilingi 27,000 kabla ya gharama mpya kutangazwa limeanza kutekelezwa katika eneo la Kibwabwa, kata ya Kitwiru mjini Iringa. Shalom Robert, Wasafi News, Iringa.